Maana wataitwa wana wa Mungu. Wewe msalimie tu hata kama mnanuniana, huo ukuta uanguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Si tunapendana, Mungu ni upendo. Haleluya. Mwaweza mkaa huko nyumbani msalimiane, sasa mmekuja mmekutana hapo. Alafu bahati nzuri sio bahati mbaya, mkakaa kwenye kiti kimoja mnaangaliana hivi. Wewe mpe mkono tu ukuta uvunjike kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawapenda. Mungu awabariki. Nasikia akisema Jumapili mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi. Bwana we. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio lango la Januari hilo. Lango la Januari hilo. Hebu lishikilie vizuri mwisho wa mwezi utoke na Bwana. Haleluya. Hebu lishike vizuri utoke na Bwana. Wakati wanaimba waimbaji, haja yangu sijui nini nifanane na wewe, si watu wakiniona, sema uniumbe, si uniumbe, unifanye sijui nini, ili watu wakinitazama wakuone wewe. Naomba na mimi neno likutengeneze, likutengeneze. Ehe, likisha kufinyanga watu wakikuona wamuone Yesu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho tunachoendelea kufundishana toka Januari. Kwa wale ambao tumeanza nao, tulikuwa tunaendelea na kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, tukaendelea na vipengele vingi vingi, habari ya neno. Tukasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Na Biblia inasema hakikufanyika chochote pasipo neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunajua neno ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio kila kitu. Limeumba mbingu na nchi. Haleluya. Na tukaona Yesu ndiye neno. Yesu ndio nini? Ndio neno. Tukasema ni Biblia tu peke yake ambayo unaweza ukaisoma kwa macho mawili, ya kimwili na ya kiroho. Vitabu vingine tunasoma kawaida tu na jicho la mwilini, wala upati shida. Haleluya. Na tunachofundishana Biblia ukiisoma kama kitabu cha kawaida, itakuwa kama maandiko tu. Sasa tunataka tutoke huko, tujifunze habari ya neno lenye nguvu na lenye uvuvio ambalo linafungua, linaponya. Leo tutaangalia kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Tunajifunza kitu kingine, kwa neno la Mungu li hai, linaishi. Neno la Mungu linafanyaje? Linaishi, lina uhai, lina pumzi ya Mungu, linatembea. Biblia inasema litakuongoza. Haleluya. Linaishi, lina uhai. Nataka nikupe tu hiyo dondoo kwanza. Kwa neno la Mungu linafanyaje? Linaishi. Yesu anaishi, manake na neno lake linaishi. Si Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake si halitapita. Manake linaishi, kila kitu kitapita, lakini neno litabaki. Hebu mwambie mwenzako neno litabaki. Mwambie kila kitu kitapita. Mwambie kila kitu kitapita, lakini ni neno la Mungu peke yake halitapita, litadumu hata milele. Na kama linadumu, linaishi, lina uhai, lina nguvu. Sema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Naona ilivyo nyambuliwa nyambuliwa hapo, eh? Hilo hilo neno hilo. Nasema neno la Mungu li hai. Kwa hiyo tunafundishana asubuhi ya leo ya kwamba tunachokifundisha hili neno lina uhai. Ndio maana likiingia ndani yako linakutengenezea uzima. Likiingia wapi? Ndani yako. Na Biblia inasema na ndani yake ndimo ulimo kwa ule uzima. Ndani ya neno lina uhai. Na kufundisha neno ambalo lina pumzi ya uhai, sio neno mfu. Maneno mengine tunayosoma na maandiko mengine ni mafu. Ni neno la Mungu peke yake ambalo limebeba uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Limebeba vitu viwili, lina uhai na lina nguvu. Usisahau hiyo kitu.
Usisahau hiyo kitu ya kwamba neno la Mungu li hai, linaishi, lakini lina nguvu. Lina nini? Lina nguvu. Na ndio maana nilikuwa nasema hivi, huwezi kumtenganisha Mungu na utendaji wake. Huwezi kumtenganisha Mungu na nguvu zake. Tuangalie Zaburi ya 105 mstari wa 4, nasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukamtenganisha Mungu na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu. Chungaji, confirm ile neno tuendelee. Nataka tu nilinganishe hapa. Anasema neno la Mungu li hai lina nguvu. Na huku Zaburi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa maana popote penye neno la Mungu iko nguvu ya Mungu ya utendaji. Na mimi nakuombea hiyo nguvu ya Mungu ya utendaji ije kwako. Yale yasiyotendeka yakatendeke kwako. Yale yaliyofunga likija na nguvu litabomoa hivyo vizingiti vya nguvu za giza ili upokee kufunguliwa.
Zaburi ya 105 mstari wa 4, Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Amen.
Hebu tuende na hii Zaburi kwanza na Ibrania sema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu sema mtakeni. Hebu sema mtakeni. Mwambie zako ni wewe. Mwambie ni wewe unasemeshwa asubuhi ya leo. Ukimtaka Mungu na nguvu zake, hiyo nguvu ya Mungu ikija itakutendea. Kuna mshuhudiaji mmoja alishuhudia. Wale walioshuhudia, naomba nimwazime maneno yake. Haleluya.
Amen.
Sasa si kila mahali ambapo unaweza ukaenda ukaombewa. Watu wakaamua kufunga kwa ajili yako. Sio kwamba wanashindwa, ni nguvu tu inakosekana. Kujitoa si ni nguvu jamani? Kwa hiyo kama hiyo nguvu hakuna, atajitoaje? Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya Mungu, mtakeni Bwana na nguvu zake. Usisahau hilo neno. Ukitaka Mungu akutendee, na kiu ya hili kanisa au hii huduma, ninatamani Mungu akija kwako, neno lije na nguvu ya utendaji. Lisije neno tu, lije na nguvu. Lisije neno, natamka neno lenye uweza, neno lililobeba uzima, neno lililobeba majibu ya shida zako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Takeni, takeni Bwana na nguvu zake. Akaenda kipengele kile akasema utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo ukimtaka Bwana, ukija kuombewa, jue ehe, namtaka Yesu mzima mzima atumbukie ndani ya moyo wangu na nguvu zake. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamtenga Mungu na nguvu zake. Ni kama ambavyo wale wana magari au pikipiki, wanaoendesha pikipiki au magari au vyombo vya moto, huwezi ukatenga gari na mafuta. Gari linaweza likawa lizima, kama halina mafuta halitembei. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta yako na wewe ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, ili Mungu akufungue na akukujibu maombi. Takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake. Kwa hiyo kuna kumtaka Bwana na nguvu zake. Akija na nguvu zake, yasiyowezekanika yatawezekana kwa jina la Yesu. Nasema yale yasiyowezekanika, nasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni neno gani gumu asiloliweza? Yeremia 32:27 sema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani? Naongea habari ya neno. Tuko pale pale, tutarudi. Naongea habari ya neno. Nasema neno li hai. Neno likija likiwa na nguvu, yote yasiyowezekanika yanawezekanika.
Amen.
Yasiyowezekanika, neno lenye nguvu likija, yasiyotendeka yatatendeka.
Amen. Amen.
Tazama, anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kama una mwili, yale unayaona ni magumu kwako, neno lenye nguvu likija linaweza likayafanya. Cha msingi uamini tu, yote yanawezekana kwake yeye anayeliamini neno na kuliishi. Haleluya. Tazama, tazama. Hebu ameweza kutazama. Mwambie tazama.
Nimesema ni Biblia peke yake. Unaweza ukaitazama kwa macho mawili, jicho la kawaida na jicho la rohoni. Hilo tatizo lako hilo ambalo limekutesa mpaka Januari, tunaenda kesho kutwa mwisho wa mwezi, lisemesha ya kwamba hilo tatizo hata kama ni kubwa kama mlima, liambia kwamba Mungu wako ana nguvu kuliko kitu chochote. Jifunze kulisemesha hilo tatizo, jifunze kulisemesha na kulisikizisha, maana hilo tatizo ni roho. Nawe lisemeshe, mwambie wewe tatizo sikia, wewe shida sikia. Neno la Mungu lina nguvu na lihai. Kuna siku utasogea hapa kwangu, utakaa na mimi. Sasa anasema Bwana, tazama mimi ni Mungu wote wenye mwili. Akasema, je, kuna neno gani gumu? Tunataka yale magumu kabisa tuyalete kwenye neno lenye nguvu. Ninaongea nguvu, nakwambia hata kama ni gumu, likikutana na nguvu ya Mungu litaondoka. Nasema likipelekwa Kalvari litaondoka. Haleluya.
Amen.
Tazama, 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 mimi ni Bwana Mungu, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno? Na hapa anasema neno la Mungu li hai, na akasema je, kuna neno? Kuna neno lingine ambalo lina nguvu kuliko neno la Mungu? Asubuhi ya leo tunafundishwa ni shida gani hiyo iliyoshindikanika tuipeleke pale msalabani? Haleluya. Shika hiyo Yeremia 32:27 na hiyo Zaburi ya 105 mstari wa 4. Takeni Bwana na nguvu zake. Ukimtaka Bwana na nguvu zake, hakija hilo neno gumu na kuambia litafungasha. Hiyo shida haihitaji kuambia ondoka, penye nguvu itaondoka. Unajua naongea nguvu. Hivi nguvu ikija, hivi penye nguvu kuna kubembelezana. Na naongea habari ya nguvu ya Mungu ikija. Ninakwambia nguvu ya Mungu ikija ndani ya moyo wako, hata kama una magonjwa hayawezi akakaa kiti kimoja na nguvu ya Mungu. Ufalme wa magonjwa unafungasha, unaondoka wenyewe. Nimewahi kushuhudia hapa watu wakija sema wakati baada ya sifa inaendelea tu, wakati watu wanaendelea kusifu, nikashangaa nimeponea hapo hapo. Kaja huko nyumbani ni mgonjwa, wakati sifa zinaendelea, utukufu wa Bwana ukashuka, ile sifa ikagusa moyo wake, maana Mungu anakaa juu ya anga la sifa, na magonjwa nayo yakafungasha yakaondoka. Nimeona mahala ambapo watu wamesifu, utukufu wa Mungu ukashuka hapo, na mapepo yakapiga kelele yakaondoka. Hayakuambiwa yaondoke, ile nguvu ya Mungu ilipozidi pale, wakati Mungu anasifiwa peke yake, wala sio magonjwa yanatukuzwa. Ninakwambia na yale mapepo ya udhaifu na magonjwa yakafungasha yakaondoka. Naongea habari ya nguvu.
Amen.
Hello?
Amen.
Tusiimbe mistari ya Biblia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiimbe nini? Wala kuikariri. Bwana Yesu asifiwe. Ninachofundisha kuliishi neno, uishi sawa sawa na neno linavyosema. Uliapply huko ndani. Kipindi fulani alikuja mama mwenye kansa. Nikamwombea na kumwombea, nikamwombea na kumwombea. Ukiomba leo, umemwombea asubuhi, jioni huyu. Akienda kule nyumbani watu wanamjaza hofu kwa ukishaugua kansa uponi wewe utakufa tu. Nikaomba na kuomba na kuomba, nikaambia huyu mama kinachomsumbua ni hofu. Uponyaji wake upo. Ameshaingizia hofu. Kule anaenda kusikizishwa maneno mengine. Yale maneno anayosikizishwa yakawa na nguvu ndani yake kuliko neno la Mungu. Nikapata neno la maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema nikapata neno la maarifa. Nikampa Zaburi. Nasema sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Niyasimulie matendo ya Bwana. Nikamwambia asubuhi ukiamka, sema mara 7, sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Nikamwambia sema mara 7. Ikifika saa 6 sema mara 7. Ikifika saa 12 sema mara 7. Akasema mwezi mmoja akaenda kupima kensa imeondoka. Lile neno lililoendelea kulisema likasema likasema likaanza kuumbika mle ndani. Lile neno sitakufa, sitakufa. Anakiri sema nayaumba matunda ya mdomo wako. Unachokiri ndicho kinachoumba kitu asubuhi ya leo rafiki yako. Rafiki yangu.
Amen, amen.
Zaburi ya 118 sema sitakufa nitaishi.
Nataka tutuwape. Naweka tu msingi kwa ajili ya hili neno. Kwa hiyo nikapata neno la maarifa. Nikamwambia kiri. Hebu sema kiri. Hebu sema kiri. Kinachotuua ni ukiri wetu. Huwa unakiri nini? Unaombewa lakini unakiri kushindwa. Usikiri maneno ya kushindwa. Kiri neno la Bwana, kiri ushindi ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, li hai, lina nguvu. Ninakwambia litaingia, litatenda huko kwako.
Zaburi ya 118 mstari wa 17, Biblia inasema, alikuwa anazungumza Daudi, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Amen.
Yes, sitakufa. Kwa yule mama ndani yake akamwambia, ukishaugua kensa utakufa tu. Hili ni jambo la muda tu. Hili ni jambo la muda tu. Wewe uliyeponya mama yako aliyeponya kensa ya ziwa yupo?
Yupo.
Eh?
Yupo.
Umesikia mtu amepona hapo kwenye madhabahu kensa ya ziwa? Umlete basi rafiki yangu kwenye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaye mwingine aliyeponya kensa ya nini?
Ya ziwa.
Huyo hapo. Juzi tu. Juzi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikampa neno. Nikaona maombi nimeomba, nimeomba na kuomba wapi? Nikaenda hatua mbili yanaparata. Nikaona neno hili likiingia akiliishi si ile neno akiliishi si nitakufa nitaishi. Nikamwambia ili asubuhi ukiamka kabla ya mswaki, ambia kabla hujapiga mswaki unasema sintakufa nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana. Unarudia sintakufa nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana. Nikamwambia unasema mara 7. Haleluya. Nakwambia hivi, mwambie zako tunaambiwa hivi. Saa nyingine watoto wanapewa uji wanasema prrr. Mama anaweka kwenye mganga kumkaba kabali namna hii, anakutumbukizia, wengine anabana mpaka pua. Saa nyingine tutawaingizia kinguvu nguvu, tuwakabe na kabali, cha msingi umeze, maana ndio uponyaji wa. Waulize wa mama wenye watoto. Watoto wengine walipata wote huko kifuani. Mshakutana na watoto wa namna hiyo, wazazi. Unampa anang'ata mimi. Mama anambia wewe utanyooka, tunamuingiza hapa na kama kabali namna hii, weka hapa. Shika mikono rudisha huko. Ananishika na pua. Akipumua tumeenda Nakwambia tutatafuta kila nyenzo. Cha msingi neno la Mungu liingie ndani ya moyo wako. Likiingia litaumba kitu, ndio uponyaji wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Yule mama akaanza ile zoezi. Nikamwambia alafu usije kwenye maombi. Umefanya mwezi mzima. Ukiwa na shida nitakuombea kwenye simu. Dozi asubuhi sitakufa nitaishi. Saa 6 sitakufa nitaishi. Saa 10 na saa 6 usiku uamke ukiri. Na usiku wa manane uamke ukiri. Saa nyingine akaniambia nikaanza kuona nafuu. Sikiri tena mara tatu kila saa nakuta naimba tu. Na niko hapo nakuta sitakufa nitaishi. Naye akaongeza sitakufa nitaishi. Lile neno likaendelea kupiga kelele, likapata nafasi kidogo likakaa kwenye moyo. Ile nguvu ya ukiri ikafukuza pepo la kensa, anaishi mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi mengi mengi kwa kazi iliyofanyika pale msalabani. Niko hapa tu. Hebu sema tuko hapa tu. Neno la Mungu li hai, lina nguvu. Neno la Mungu li hai na lina nguvu, tena lina ukali. Na mahala pengine Mungu anakuja kwa ukali. Bwana Yesu apewe sifa. Linapiga kelele ndani yako kwa ukali. Ni neno, ni Yesu amekuja saa ingine anakuja kwa ukali. Bwana Yesu apewe sifa. Tena anafananisha na upanga unaokata kuwili huku na huku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma. Hebu sema la choma. Linakupiga mpaka unasikia hapo kwenye moyo panaungua. Pakiungua usichukie mafundisho, ndio takataka zinaungua, ndio uponyaji wako. Acha neno la Mungu liingie, mengine ya wake moto ndani yako yanachomwa. Neno linafanya kuchoma kwenye moyo, kuna matakataka yanachomwa humo ili na cha Mungu kiingie. Bwana Yesu apewe sifa. Li hai, lina ukali kuliko upanga uwao wote. Haleluya. Tena la choma. Yeremia sema neno la Mungu ni Yeremia sema neno la Mungu ni upanga. Sasa Yeremia sema neno la Mungu ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Tena ni moto ulao. Hebu sema ni moto ulao. Sema neno la Mungu ni moto ulao. Sikile kipindi cha Elia lilikuja likalamba sadaka pale. Acha neno la Mungu liingie ndani yako kama moto. We acha liingie ndani yako kama moto ulao. Litakula magonjwa yote, litakula nguvu zote za giza. Nakwambia kila cha adui kitateketea huko ndani. Saa ingine Mungu akitaka kututembelea eneo lingine anakuja kwa njia ya moto, unafunga huko ndani ya moyo wako. Wewe ukisikia pamefunga, mwambie Mungu pakazane. Hayo yanayonizuia nisimuone Mungu yaungue na kuteketea ili nipate kumuona Mungu.
Yes, yes, yes. Amen.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hello. Haleluya. La choma. La choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Likiingia humo ndani, shwa, dhambi huko, magonjwa huko, matatizo linakaa hapo. Naweza kuzigawanya. Nilikwambia ni mtu peke yake ana roho na nafsi. Hii nafsi ile Mungu alipomuumba mtu akampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Naweza kuingia ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yako. Tena sema lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Hilo neno likiingia linakupeleleza, linajua unawaza nini. Hicho kinachoingia mpaka kinakupeleleza ndani. Hilo ni neno la Mungu. Huyo ni Mungu. Anajua hata na makusudi ya moyo wako kama ni mazuri au ni mabaya. Haleluya. Linapeleleza, anajua mpaka na mawazo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema lijepesi. Lijepesi neno la Mungu kuyatambua. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Mtaendelea kukua, kuna kiwango mtafika. Unamtazama mtu namna hii, Mungu anakupa neno la maarifa, unajua, au neno la hekima, unajua ndani yake kuna 1 2 3. Nakwambia Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, neno la Mungu likikaa ndani yako linakuwa jepesi kuyatambua. Hata linaweza likasoma na moyo wa mtu kuna tatizo gani. Unaweza ukafunga mambo yako namna hii, lakini ukija mbele ya neno la Mungu likakuweka wazi.
Amen.
Nasema likakuweka wazi. Ukifika mbinguni muulize Anania na Safira walidakwaje walipoiba sadaka. Kawaulize walikamatwaje wao. Wale wezi wa sadaka na kiwanja. Hello? Ambia huku mwambia Roho huku mwambia mtu uongo, umemwambia Roho Mtakatifu neno la maarifa linafanya kichwa. Kaambia wewe mwizi tu. Hichi unacholeta sicho. Hello?
Amen.
Mnaelewa asubuhi ya leo? Mnaelewa nguvu ya neno ilivyo? Asema lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni lijepesi kuyatambua mawazo. Unawaza nini? Unawaza nini? Kama unawaza naomba kusema unawaza nini juu ya Bwana. Kama unawaza vema unabarikiwa. Kama unawaza kivingine, ninakwambia linajua. Hili neno lililo hai linajua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani tuwe na kanisa ambalo watu wanaliishi neno likawe hai ndani yao, likawe na nguvu na wakatembea na kufunguliwa. Hebu sema na kufunguliwa. Hebu sema na kufunguliwa. Kwa hiyo kwa mantiki hii hatuna namna ambavyo tunaweza tukamtenga Mungu na nguvu zake. Hatuna namna ambavyo tunaweza tukakataa nguvu ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sali utakaposali, lakini ukija hapa lazima ufundishwe neno na tuapply nguvu ya Mungu utembee nayo kwenye maisha yako. Yale ambayo hujawahi kutendea Mungu na akutendee. Kama waimbaji walivyoomba, Yesu akufinyange, watu wakikutazama waone Mungu ndani yako.
Yes, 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 yes.
Hello?
Amen.
Tutarudi hapa. Hebu sema tutarudi hapa. Twende na Iveti. Mchungaji nisomee Mithali 18:20. Sema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na upendao atakula matunda yake.
Mithali 18:20 na 21. Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen.
Amen.
Mwambie wenzako kula chuma hiyo.
Kula chuma hiyo.
Mwambie kula chuma hiyo. Wewe naye kilikili kushindwa, unapokili ndio umejiua mwenyewe. Mwambie umejiua mwenyewe na kinywa chako. Mbona mnanimulika macho, kwani ni mimi? Naona Sema huu ugonjwa utaniua tu. Huu ugonjwa ni wa kwetu tu. Wa kwenu unauleta nini hapa madhabahuni? Ni wa kwenu. Huu ugonjwa wangu mimi. Unaletaje vitu vyako hapa madhabahuni? Si ukae navyo. Huu ndio ugonjwa wangu mwaya. Mpaka ufute pile usema ni shida yako, ni ugonjwa wako. Wewe una ugonjwa, magonjwa ni ya shetani. Asema mauti na uzima. Hebu sema mauti na uzima. Nimeenda sasa. Hiyo Mithali 19, 18, 21 sema mauti na uzima. Yaani mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Unachokiri. Ukikiri kufa unakufa. Ukikiri uzima unao. Oh, mimi ni masikini tu, mimi kapuku. Hata tukupe kiroba cha hela utabaki kuwa kapuku tu. Hiyo hicho kibandiko mpaka umekifuta. Naongea na mtu hapa. Nasema naongea na mtu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Si akasema tumbo la mtu Bwana, tumbo la mtu litajazwa. Anaongea habari ya tumbo la mtu wa ndani. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu, matunda ya kinywa chako. Hayo maneno unayotamka yanakuwa kama matunda. Asema hatashiba mazao. Hebu sema mazao. Mdomo wako unachotamka ni kama mazao. Mdomo wako unakuzalishia nini? Atashiba mazao ya midomo yake. Wengine tunaombea hapa hawatoki. Jifutie kila maneno uliyowahi kujinenea, kila maneno ambayo ushawahi kupita ukajinenea. Naongea na mtu hapa. Nasema naongea na mtu hapa. Mwambie ni wewe. Msukume, mwambie ni wewe. Mwambie usijaoshe ni wewe. Usijizime data hapa. Mwambie usijizime data hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuongei na tuongea neno Mungu anaongea na wewe, anaongea na mimi, anaongea na huyo. Hata mimi nafundishwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumbo la mtu. Anaongea tumbo la mtu wa ndani. Chunga sana maneno unayotamka. Chunga sana maneno unayotamka tamka. Hayo matunda rafiki yangu. Kesho anageuka kuwa mazao. Kesho anageuka kuwa mazao. Ukijifunza kutamka maneno ya baraka utapata baraka. Ukitamka maneno ya ushindi kesho yanauma kinazaliwa ushindi. Jifunze kukiri ushindi. Jifunze kulikiri neno la Mungu. Na wengine wanakukadirisha. Wewe umekuwa mtoto, hii ndio yenye mkia mkia. Wewe unakadirisha umekuwa mtoto. Watu wanakukaribisha imani mbaya. Wanakuambia wewe hata fulani aliendaga tu kwenye maombi. Kuna mchawi mmoja hapa. Ngoja niseme kuna mchawi mmoja, shetani mmoja hapa. Haleluya. Alikuja akapona hapa. Alipopona akaja na watu akapona. Kumbe alikuwa na mkoba. Ule mkoba ukafa. Alikwenda kuchungulia ule mkoba umekufa, hatukujua. Lakini amekanyaga, Mungu akaua vitu vyake. Haleluya. Hello. Hebu sema. Hebu sema. Mwambie hello. Mwambie usio mwinjilisti wa shetani. Mwambie usio mjumbe wa shetani wewe. Kaleta mtu hapa ni wa kukatwa mkono. Tulipoanza huduma, mkono umeoza ni wa kukatwa. Mtu ameombewa mkono ulikuwa anatoka mifupa amepona. Kwa anatoka mifupa kama stiki, yule mtu akapona na maisha yakaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mama yake kumbe ni mchawi na vitu vikaenda vikafa kwao. Mama alipoendelea kuja hapa vitu vikafa kabisa. Akaacha kwanza ibada. Kuja hapa akaacha, akakaa mwezi wa kwanza wa pili. Akaanza kupita anafuata wanaokuja kusali hapa, anambia msiende moja kwa moja kwenye maombi, mwende kote kote. Hata mimi naendaga kote kote. Ndio akwambia usishikiwe, mwambie wenzako usiwe na akili ya kushikiwa wewe. Mwambie naongea na wewe. Kwambia mimi naendaga kote kote, mtakapote pote.
Wakati mtoto wake amenusurika kukatwa mkono akaenda pote pote. Mkono umepona, sema naenda pote pote. Wale wenye akili za kushikiwa wakaanza kwenda kote kote. Mmoja akaja akasema, usinione baba, na miezi 6 sijaja. Fulani aliniambia 1 2 3 nikaenda kote pote. Nikamwambia naona akili, una akili na wewe. Si tukwambie tu, wewe kama ni mtu mzima na miaka 50 unashikiwa akili, wewe una akili wewe. Kama unaweza kuwa mkubwa mwili tu.
Haki ya Mungu kwa kweli.
Hebu sema mabebe. Mwambie tuseme mabebe wa kiroho. Haleluya. Lina miaka 50 limevaa nepi tu. Limevaa pampers tu. Shindwa kwa jina la Yesu. Mchungaji, makubwa mabebe, miaka 60 limevaa pampers tu. Limefungwa pampers. Ufungulie pampers kwa jina la Yesu.
Yes.
Usiwe na akili za kushikiwa, ukue kiroho. Chakula kigumu ni cha watu.
Yes, yes. Amen.
Haleluya. Sema mmekuwa watoto wachanga, chakula kigumu hakimwa.
Amen.
Hebu nitafutie mstari mchungaji, tunarudi hapa. Leo pazuri hapa ndio tunaaga Januari hivyo. Chakula kigumu ni cha watu wakubwa, uwe mkubwa wa kiroho. Sema hata sasa mmezoea maziwa. Mmezoea tu maziwa, mafundisho laini laini. Hii leo tunakula bisi, ukue ule bisi yale kwa sababu si unaitaka uketo na uketo hausha nkichaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Halo uketo.
Tunapasua msonobari hapa. Haleluya.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14. Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Amen.
Umesikia hiyo kitu? Umesikia hiyo kitu? Wachanga, watoto wachanga wanakunywa nini? Vile vile hata meno havina, vya maziwa tu. Sasa hili toto linanyonya mpaka lina miaka 50. Limefikisha miaka 50 lanyonya tu. Hii haweza pewa chochote. Haleluya. Tunaongea lugha za rohoni. Waweza kuwa mkubwa sana miaka kiumri, lakini rohoni ni kabeibe tu. Haleluya. Kwani watoto tunafunga pampers jamani? Kwani nimesema vibaya? Mwambie kwani nimesema vibaya? Kuna waliokuja na watoto hapa. Na wengine wanaita bambino, sio wanaita nini? Kama una pampers anasema sema neno lao. Sema hawa wamezoea tu chakula chepesi, ni maziwa maziwa tu, maana ni watoto wachanga. Chakula kigumu ni cha watu wazima. Ninakuombea uwe mzima kiroho ili usikie Mungu akisema, ili neno la Mungu likae ndani yako lifanye kazi. Mungu afanye kazi na wewe. Mungu afanyagi kazi na watoto wachanga. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo yule mama akawa mjumbe wa shetani hapa. Anaambia watu, anapita nyumba kwa nyumba. Wale wanaokuja hapa tu, msiende, na kama unaenda usiache kwenda kule ambako tulikuwa tunaendaga zamani. Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Akili za kushikiwa, unasikizishwa kama mtoto anayekalilishwa. Sema hii ndio Mtu asikukalilishe imani na kuombea roho ya kukua na kuongezeka, rafiki yangu, ili Mungu akisema usikie, ili uweze kumsikia Mungu akisema na wewe usisemewe na watu tena. Haleluya. Usisemewe, acha Mungu, acha neno likae ndani yako likusemee.
Yes, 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 yes.
Kuna watu wanapita huko, wewe unaenda kwenye maombi, sijui unaama na imani.
Amen.
Mbona mapepo ya kung'ang'ania kwambie, mbona umeapuna mapepo siku nyingi? Kili nyingine takataka tu. Halo? Saa unanyonga usiku hayupo. Saa unamenya usiku hayupo. Saa una mateso hayupo. Imefika kipindi cha watu wa Mungu kufunguliwa na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Usiwe na akili ya kushikiwa kwenye imani. Usiwe na akili ya kushikiwa kwenye imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ilinde imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee anasema imani nimeilinda. Linda imani yako. Umalize mwendo vizuri, uvipige vita vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Piga vita vizuri, nasema piga vita vizuri, ilinde imani yako. Mwambie zako ilinde imani. Ni mama amepita huko na huko huko na huko kazuia wengi. Hebu sema juzi. Nimeletewa habari kapigika, anasema sasa narudije kule kwa Nasari, na mimi namsubiri kweli kweli. Nimwambie simama kwanza hapa. Nitamsimamisha hapa akija. Mimi saa nyingine msamdamu ni mwinjilisti, atasimama hapa. Tusaidie kwanza wale uliowatoa kuwarudisha kwanza. Sio unatutolea watu hapa alafu unakuja peke yako, na wale uliowatoa utaenda kuwaleta hapa kwanza ndio sababu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaomba na kufunga watu waje. Serious. Wazee wa kanisa kwa namja hapa kuomba Ijumaa. Mbona muitikii kwa namjaga? Mnakuja kuombea nini? Mtu akakuondolea watu akawalete kwanza wale aliowatoa. Mzee Mwina, wewe unakuja hapa unaomba unachoma mafuta alafu mtu anakutolea watoto wako. Sasa walete kwanza. Yeye ndiye kawatoa, mbona kawaacha machakani kaja? Yeye kapigika huko amesema mimi nitaenda hivyo hivyo tu. Naambia ukija hivyo hivyo na wale uliowatoa wabebe uwalete hapa. Katuletea watoto wangu kwanza hapa. Mchungaji akija akaleta aliondoka nao kwanza. Usitolee watu alafu ukaja mwenyewe. Utaenda kuwaleta. Si ulienda nyumba kwa nyumba kwa mama. Si ameenda nyumba kwa nyumba. Nao wale walioambia jamani, niliwaambia twende kote kote, mwambie huko hakulipi, nimegeuka kwa Yesu. Saa hii usirudi kimya kimya. Uende ukawaambie nimetubu. Haleluya. Haleluya. Saa nyingine pastor wakija, tusiwe wepesi pia kuwapokea. Unaambia unaumwa, unaambia unakaa na ugonjwa mwezi mzima ila usife. Pata mateso. Tukupime kwanza, tukuangalie akili yako hapa. Unaambia ugonjwa. Tunalo neno la kutamka. Limeandikwa Isaya 22:22. Tukifunga hapa na mbingu zimefunga. Tukifunga na mbingu zimefunga, kaa hapa unaumwa hivyo hivyo ila usife. Mauti simama. Tukuangalie kwanza mwenendo wako. Kuwekwa kwenye marudio hamtaki. Bwana Yesu apewe sifa. Au tukuombee nusu uponyaji. Visiondoke kabisa kabisa. Vipungue tu. Kwa sababu sema tuna uzima wa wavu. Upate nafuu nafuu, lakini unavyo tu. Mpaka Mungu atuambie akili imekaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa kila kitu unaombea ukashika. Ndio navaa pampers ndio kama mkubwa ni baby. Tuna mabebe makubwa miaka 60 mabebe. Haleluya. Mtu anakusomesha we. Unaambia nimeacha kwenda pale. Maana mbele mtumishi ni Freemason. Nikamwambia kama ni Freemason, wewe sema kama ni Freemason, wewe si una Yesu, si uombe tu. Si ukiomba Mungu atamfunua, si utamjua. Kwani si Mungu anamsikia kila mtu? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe si upige magoti tu. Mungu hapa ninapolelewa ni mahali za hapa sio. Kama sio sahihi, beba mabegi si uondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona akili za kushikiwa zilivyo eh? Mbona sasa mnanuna? Mnataka kushikiwa akili mpaka lini? Au kukalilishwa? Mtu ana roho ya mauti, hapo na roho ya mauti yake mwenyewe. Nasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wa mtu, na waupendao watakula matunda yake. Wanaopenda kukiri mauti watakufa tu, watakula matunda yake. Sikiliza, kama mtu amekuja na pepo lake la mauti, asikuambukize kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja na tumbo lake limejaa matunda na mazao ya mauti, anataka kukukalisha, mwambie kaa mbali na magonjwa yako, kaa mbali na malaana yako huko kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mtu ana roho ya kufa alafu naona kunong'oneza na kuachia mauti. Anakushawishi na unaanza kukiri na kweli mwaya siku hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba. Hebu sema atashiba.
Tashiba maneno.
Hello. Wamama mpo? Mnaozuiaga watoto msile kwa watu.
Hivi unajua kwa nini mnazuia? Wanaogopa watoto wasio wakala vyakula vingine wakafishwa.
Ni kweli.
Kwa mama anajua sana. Sile kwa watu. Na mtoto wa rafiki yangu, haleluya, ameenda sehemu amekaribishwa chakula, karibu. Akaangalia. Unajua watoto wanapenda sana wali na maharage, akaangalia. Na mamake akasema usile kwa watu. Ile mama akamwambia karibu, akaangalia. Kula anataka lakini mama akasema usile kwa watu. Akamwambia karibu, akaangalia. Ile mama akamwambia karibu, mara akamwambia sasa wewe mama wazidi kunishawishi shawishi, sasa wataka nile sasa. Kila saa anambia karibu karibu. Sasa wewe mbona unisababishia sasa? Mbona mama anataka unisababishia sasa nile? Maana kila saa karibu karibu, sasa unisababisha, sasa ninakula. Uzalendo umefanyaje? Usisababishe na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumbo la mtu litajazwa. Tumbo la mtu amejaa nini? Mchungaji, tujifunze hii kitu. Wale wanaokula mafundisho kote kote, huwezi ukajua na matango mwitu umekula wapi. Huwezi ukajua na matango mwitu mafundisho mabaya ulipata wapi. Tutakujua saa umepata madhara, ndio tutajua ulikula nini. Si kila mahala ni pakula kula, rafiki yangu.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Uwe mkubwa basi. Sikwambia usisikilize mimi. Lakini si kila chakula. Saa umekula, saa umevurugwa na tumbo ndo tutakujua. Wewe kula tu, mwambie zako wewe kale tu. Mwambie wewe kale tu. Ila saa tumbo inaanza brrrr, brrrr. Kama fisi wa Ngorongoro anapiga kelele kwenye tumbo, tutakujua ulikula nini. Tutakujua saa vurugu ya kiroho imeanza. Tutajua tu kuna mahala umekula. Sasa na unakuja kutupa kazi ya kukutapisha. Lazima mafundisho mabaya yatoke, kiingie cha Mungu sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kile unachotamka kwa kinywa chako, kichwa ni cha baraka, unapata baraka. Kichwa ni kibaya, kinakuzalia mazao mabaya. Si ndio akaja kutufasiria mstari wa 21. Hiyo Mithali 14:21 inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hebu sema katika uwezo wa ulimi. Akasema na waupendao, hebu sema na waupendao watakula matunda yake.
Matunda yake.
Pana shughuli. Hiki unachotamka rafiki yangu kesho kinakuzalia kitu tu. Nipata ushuhuda wa ajabu. Serious kabisa kule kwa Kilimanjaro. Jamaa fulani akajifunga nadhiri sana. Kwa anatafuta namna ya kwenda Nairobi. Akajiapiza akalamba udongo, sema mama yangu, siku nikikanyaga jiji la Nairobi nidondoke nife. Alitafuta kwenda Nairobi miaka mingi, anasema naiangalia tu kwenye TV. Mama yangu, yani siku nikikanyaga tu ile jiji nife. Akasahau kufuta lile neno. Wakapata kazi, alikuwa ni fundi rangi ya kwenda Nairobi kupaka nini? Gorofa fulani rangi, wakachukulia rafiki yake, anavuka barabara, amemwambia amevuka tu na begi, kagonga na gari akafa. Kwa hiyo Kilimanjaro wamerudisha maiti. Kwa hiyo aliposema pepo la mauti likagonga muhuri, hiyo ni nadhiri. Hebu sema ni nadhiri. Hiyo nadhiri iliyojifungwa iliyoambatanishwa na roho ya mauti. Nikiwa hivi niwie hivi. Amejifunga kwa maneno yake katika ulimwengu wa kiroho. Hello.
Amen.
Wamama mpo? Amekuja mama hapa namuombea na mtoto wawili. Amekaa, baada ya mtoto wa pili amefikisha miaka 10, hapati mtoto wa tatu, anatamani kupata mtoto wa tatu hapati. Tukaomba na kuomba afunguki. Nikakaa nikamuuliza mbona afunguki? Nikamwambia, nikapewa neno la maarifa, muulize alipokuwa na mtoto wa pili alitamka nini? Nikamwambia, naambia hivi, ulipokuwa na mtoto wa pili ulitamka nini? Anasema kuna siku mvua ilinyesha. Alafu nikawa naosha vyombo. Mtoto akaenda akacheza kwenye matope, akajipaka matope mpaka kichwani. Mimi niko naosha vyombo. Baba yake akaja akanizaba kibao cha uso, nikaona nyota nyota, sema kama ni hivi sitazaa tena. Kama nimepigwa kwa ajili ya mtoto na nisizae tena. Halo?
Amen.
Yule mtoto amekuwa amefikisha miaka 10. Wakienda hospitali, tumbo la uzazi lipo, kila kitu kipo, lakini mtoto hakai tena. Asema sitazaa. Sitazaa tena.
Kama nimepigwa kwa ajili ya mtoto ni baraka, sitazaa tena. Jamani, nafundisha Biblia inasema naumba matunda ya mdomo wako. Unachotamka ndio kinachoumba kitu, rafiki yangu. Unachotamka kina materialize. Unachotamka kinaumba kitu na kitakuzalia kitu. Aha. Na mama ndio tufanyeje wakati ushajipiga kufuli? Aliyejifunga ni wewe tu mwenyewe, wala shetani hajakufunga hapo. Akamwambia sasa nisaidie, mimi natamani mtoto. Na tulikuwa sisi tupate watoto wanne, tulipatana na mume wangu. Sasa kule ndani wamepatana vile kibao alichopigwa alishasahau, mahaba yameongezeka, yamekuwa biliani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasahau neno alilofanya nini?
I love them.
Alilolitamka, hakulitengua. Kwa hiyo shetani akaenda akafunga ndi. Na waupendao watakula matunda yake. Nikafuta tu yale maneno, kadondoka pepo kabisa, bi hapo chini. Nikasema sasa si mimi nimemfunga, unanitoa hapa, sikajifunga mwenyewe. Wala nilikuwa sina mpango wa kumuingia. Yeye sikajifunga tu mwenyewe. Ile pepo likamtoka, tukamwambia umefunguliwa. Sema naenda kuleta sadaka, wataka kujifunga kifungo kingine tena. Kasema uniache naenda kuleta sadaka. Usipoleta sadaka kwa sababu sijakwambia umejifunga kifungo kingine. Kesho kaja na sadaka. Leo kuna katoto kana miaka 5 huko.
Amen. Amen.
Na yaumba matunda ya mdomo. Wewe ni fundi wa kunena sana wewe. Na bahati mbaya, hebu sema na bahati mbaya.
Na bahati mbaya.
Haya maneno ulipikwa ni TRA, wewe unafyatua tu. Ni mengi, uliojifyatulia ni mengi. Naongea nguvu ya neno hapa. Neno la Mungu li hai, lina nguvu. Na huko tumeambiwa tunachokiri ndio kinachoumba kitu. Ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Ulijitamkia nini? Halo? Wamama mlitamka nini? Ndio nasema wanaume wote ni mbwa. Ulitendwa wanaume wote, sisi sio mbwa, ushinde kwa jina la Yesu. Mzee Mwila tuna matusi huko kwenye mtandao. Sio nikasoma sema shindwa mimi sio mbwa. Anasema wanaume wote ni mbwa tu. Umetendwa wewe si. Alafu ataka kuolewa, utaolewaje na mbwa wewe? Huyo unayempata atakuwa mbaya kuliko wa kwanza. Hivi ndio neno mimi nafundisha, nimeongezea kitu kingine hapa, nafundisha na nguvu ya maneno. Hivi ya maneno ulifutaga wewe. Ukatendwa na yule na yule akakutenda na yule akakutenda. Yale maneno uliyafuta. Ndio nazidi kupata mbaya kuliko yule. Sema siku hizi hakuna wanaume, wapo. Pastor, hawapo eh? Eh? Sema tupo. Eh? Mwingine anamwambia kwenye maombi, baba, wanaume wote ni kuku tu. Kuku hata ukimpa chakula ataenda kuchakura chakula kwenye majalala. Wanaume wote ni kama kuku tu. Yaani tumetolewa kwenye uumbaji. Tumetolewa kwenye uumbaji wa Mungu mpaka tumepelekwa kwenye kuku. Siku akitunywa supu mzee. Kuku si kitoweo. Siku akitunywa supu. Kuna wanaume wote ni kuku tu. Kuku hata umpe chakula ataenda majalalani tu. Tunapata shida, tunao watu tunaombeaga watu. Hebu unapoongea ukiumizwa jifunze kuweka na lijambo kwenye mdomo, usiongee kama cherehani. Yatakutoka mengine ambayo kesho yatakugharimu sana. Kwani huyo mtu wako ulimpata kwenye chaka lipi wewe? Tukuulizage nani kabla hujaanza kumtukana, ulimchoropoaga wapi? Njoo mpatia nayo sio nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Tukitaka kutubu hapa tutatubu sana. Yako mengi sana tumejinenea, mengi sana. Na wengine huko hapo umejikataa, umejinenea maneno ya kujikataa. Hata ukiombea utoke mpaka ukajifutia hayo maneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Haleluya. Nguvu ya maneno, nguvu ya maneno. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, tashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima. Kwa unapokuja kuombewa, jifunze kukiri. Neno la Mungu li hai, lina nguvu. Ukilikiri lina uhai, lina nguvu, linaweza likatoa na hiyo roho ya mauti. Unajua kwa nini tunapata shida? Ngoja niongeze kitu kingine ndani ya moyo wa kwetu. Asema ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Haleluya. Ni jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Mioyo ya kwetu imebeba maroho ya mauti, ndio maana tunakiri hayo. Mungu anakaa kwenye moyo. Moyoni mwako umeweka nini? Mwambie zako, moyoni mwako umeweka nini? Mwambie moyo wako umeweka nini? Mzaburi 119 mstari wa 11, Daudi anasema moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema moyoni mwako neno la Mungu likikaa ndani ya moyo wako utasema vibaya. Moyo ukibeba neno la Mungu utaongozwa na Mungu. Kabla hujatamka, naongea kabla hujatamka. Na kuyatambua mawazo ya moyo. Tutajua tu moyo wako unawaza nini, moyo wako umejazwa na nini. Yamjazao mtu ndio yamtokayo. Tutajua tu. Yanayokufetuka ndio yaliyokujaza kwenye moyo. Na kuombea rafiki yangu, ndani ya moyo wako ujawe na neno la Bwana, ujawe na nguvu ya neno la Mungu likae ndani ya mioyo yenu. Kolosai anasema ndani, anasema Kolosai akasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Na kuombea neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Li hai, lina nguvu. Neno, hebu sema neno. Hebu sema neno. Hata kama kuna nguvu za giza zinakusumbua, jifunze kukiri neno. Hata kama kuna shida inakusumbua, wewe kiri neno. Ninakwambia neno litaumbika, litavaa mwili. Hebu sema litavaa mwili. Mchungaji, somee Yohana 1:14. Naye neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Jifunze kukiri, jifunze kulikiri neno, litafika sehemu litavaa mwili. Likivaa mwili kitazaliwa kitu kwako.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
Neno alijawa neno mpaka limevaa mwili. Kipengele kingine, neno livae mwili. Neno livae nini? Neno livae nini? Mwili. Naye neno akaja kwetu akavaa mwili, tukauona utukufu. Hilo neno likivaa mwili utauona utukufu wa Bwana. Kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea rafiki yangu kwenye haya malango ya kumaliza mwezi wa kwanza, kwani mwaka 2026 wa kujifunza kulikiri neno la Mungu, livae mwili, kiumbike kitu ndani yako na kizaliwe kitu. Nasema na kizaliwe kitu. Kama moyo wako na vurugu nyingi, tengeneza kwanza moyo wako. Kituo cha kwanza, Mungu akija anakuja kwenye moyo wako. Sema ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni jepesi kuyatambua mawazo. Unawaza nini? Mawazo yanafanyika kwenye moyo. Ehe. Na nini unachokikusudia ndani ya moyo wako? Tengeneza kwanza. Mchakato unaanzia hapa. Hata waneno unaanzia kwenye moyo. Kwa hiyo unayotamka maana yake anatoka kwenye moyo. Hebu sema moyo. Mungu akitaka kuja kwako. Nasema hivi, Mungu akitaka kuja kwako, hata kuja kama tunavyoniona hivi, tunavyoonana kwa damu na nyama, atatua neno lake litatua ndani ya moyo wako. Unasikia amani fulani, Unasikia kuna kitu kimeingia humo ndani. Unaona yale mambo ambayo yalikuwa yanaenda yanaanza kwenda. Yale yaliyofunga unaona mambo yanaanza kufunguka. Endelea kuatamia na kutengeneza moyo wako ili Mungu apate nafasi hapo, na akipata nafasi ndani ya moyo wako utashangaa yale mambo magumu, ugumu unaondoka tu. Unashangaa magonjwa yanaondoka tu. Unashangaa kuna vita ulikuwa unapigana nayo ndani ya moyo wako. Ile nguvu ya Mungu inapokaa ndani yako ikawanda ikatamalaki, na manguvu mengine ya giza yanaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Moyo. Kwa ile nguvu ikija na neno vinakita hodi ndani ya moyo wako, vinajikita ndani ya moyo wako. Haleluya. Hata neno unalotamka, hebu nisikilize. Ukitamka neno, hebu naomba niongee, ukitamka neno linakuja na nguvu ya Mungu ya utendaji. Kila unachotamka, ndio maana utamka mauti inakuja. Sasa sema na yaumba matunda ya mdomo wako, atashiba mazao ya kinywa chake. Kwa hiyo kama tunashiba mazao, hata kinywa chake kitajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Maanake ndani yetu kuna kiwanda kinacho, ndani ya moyo wetu kuna kiwanda kinazalisha mabaya na mauti. Hiyo roho ya kuzalisha mabaya ikiondoka, haleluya, nguvu ya Mungu ikaingia ndani yako, nakwambia ukitamka nakuja mema. Unajua kuna watu wenye midomo ya laana, akikaa na watu hana neno la baraka, kutamkia watu mabaya tu. Ndio kutana na watu wa namna hiyo, kutamka mabaya tu, kunena mabaya tu, huyo mtu chemichemi yake iliyoko ndani ya moyo wake imebeba mabaya. Hakika ukikaa na wewe atakutamkia mabaya, akaa na mtu hana maneno ya baraka. Tunataka hayo machemichemi ya mauti yanayozalisha mauti ndani yetu yaondoke, yaondoke. Hicho kiwanda, hiyo chemichemi inayotoa maji mabaya, tunataka ndani yako atoke maji ya uzima.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao kinachowatoka ni kibaya tu, kibaya tu, kibaya tu. Hana neno la kutamka baraka. Hello. Hebu sema hata humo kanisani. Pengine hata humo kanisani. Ukitaka kumjua mguse, uone atakavyo react. Hebu sema mguse, uone atakavyo react, ndio utajua ehe, lilikuwepo limelala tu. Kuokoka sio ujinga, usiniteza kuleta. Mguse tu uone atakavyo panic. Maanake jua hicho kisima kililala tu, kimetubuliwa hilo pepo, utajua na uso akashabadilika. Cheki maneno yatakayomfetuka na midomo inamtetemea. Ukimwona namna hiyo jua bado kuna chemichemi iliyoko ndani yake ya mauti, msaidie imtoke. Neno la Yesu likiingia litatengeneza chemichemi ya uzima ndani ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe unaona watu waliokoka na tukana. Hata wewe sijana umemtukana mtoto, wewe ulioko hapa. Hao juzi wiki hizi mpandika mtoto maneno mabaya mabaya. Si ni wewe? Au umejisahau? Mwambie si ni wewe. Mwambie si ni wewe. Mwambie jana na juzi ulitamka nini wewe? Ha? Huna neno la kutia moyo? Umebebesha roho ya kuvunja watu moyo. Wewe ndio mvunja mioyo ya watu. Mbomoa mioyo ya watu. Wa kuweza ni wewe. Hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Hao ni mbona hutaki kusema hao ni wanavunja watu moyo na kukatisha watu tamaa. Usitumike upande wa shetani wewe, uwe mtumishi wa Mungu ukiwa hapa na uko nyumbani na ofisini kwako, watu wamuone Mungu kupitia wewe.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana mapepo hayatacheza mbali na wewe. Haleluya.
Amen.
Leo umekuwa rangi hii, kesho umekuwa rangi hii. Mimi ilinitesa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ilinitesa sana mpaka Mungu akaniambia acha kupiga watu. Nafahamu ndugu yangu. Haleluya. Mimi nilikuwa nakaa nje, nakaa na fimbo mbili.
Amen.
Na siku moja akakamata mwizi kule stendi. Yule mwizi ameiba briefcase ya mtu, yule mzee anapiga kelele, ina milioni sijui 20 na ngapi imestaafu. Watoto wa Mungu akaibeba pale anakochoma nyama. Yule mzee kipile ile hoteli ya Jahama pale, wakashuka nayo. Abiria mwingine akapiga kelele, yule kijana akakamatwa. Wakawa wanampeleka polisi.
Nikakutana nao pale madawa wanaompeleka mwizi polisi. Hello? Ameshikwa na vijana wanne msobe msobe. Mnampeleka wapi huyu? Kasema polisi. Nani? Ni mwizi. Na yule mzee anapiga kelele. Mbona mnampeleka kama bibi harusi? Kama mshusheni na huku na huku Sambara pesa, mshusheni na hapa. Ni mtumishi, kama mshusheni hapa. Kama mpigeni kidogo huyu. Kama mnampeleka kama bibi harusi, yani mnampeleka na begi lake kabisa. Kama mshusheni huku. Hebu hamjamtendea haki. Hebu mtabaruku kidogo huyu. Sasa mtumishi anasema tumpige. Sasa huyu mtumishi hajaokoka hata. Kasimamia mtu kapigwa kweli kweli. Halo? Alifika kule kituona sana hamu kumshughulikia sasa. Kuna mtumishi hata baba bado hatujampiga. Bwana Yesu apewe sifa. Pepo la wizi alipigwi, ukimwombea mtu akiokoka, hiyo roho ikimtoka anakuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata mimi ilinitesa. Hata mimi nilifanya nini? Ilinitesa. Mungu akaja akaniambia hii roho itakukwamisha. Kwa hiyo na mimi nikakaa kwenye maombi kaomba mpaka ikatoka. Kwa hiyo hiyo inayokutesa iendee kwenye magoti ikutoke, maana kuna mahala Mungu anataka akupeleke wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wakikaa kazini kutamka mabaya tu. Mabaya tu. Yaani mioyo yako imejielekeza kwenye nini? Mabaya tu. Hata ukifanya jambo zuri anaona mabaya tu. Hello.
Amen.
Nimeletewa kesi hapa, kuna mama mume wake kakosea akamletea mafuta ya lotion. Kakosea kaleta yale asiyopaka. Kaleta ambayo sio. Ile mama akayapokea kwa hasira akayatupa mvunguni. Kama unaletea grisi grisi gani hapa? Hello? Kasema yakamporomoka yaliyomporomoka. Hebu sema akamtoromoka yaliyomporomoka. Yule bwana anajua alipopata hela kwa shida akanyamaza. Ya mafuta kakaa kule mvunguni, yule jamaa akamwambia kakaa wiki mbili. Akichungulia anayaona, mama anafagia yaokote. Yule jamaa akasema nikayaokota. Nikaenda kumwambia mwenye duka nirudishie, sijatumia mafuta hajatumika. Rudisha nusu ya hela. Yakarudisha nusu ya hela akabaki kule dukani. Ile mama ile kopo lilipoisha akaingia kule mvunguni kaangalia hayapo. Sasa kuuliza anashindwa. Kaka siku kwanza nikamwambia, ila hivi mafuta kule mvunguni uliyachukuaga?
Yameenda.
Halo?
Amen.
Jamaa akaniambia na mwaka, hebu sema na mwaka. Sasa sikumnunulia mwanamke mafuta na mwaka mzima ashike adabu. Vitu vingine mahitaji atapata, ila mafuta atanunua kwa hela yake. Hebu wenzako mwambie wenzako, hebu jifunze kuwa na moyo wa shukurani. Hebu mwenzako jifunze kuwa na moyo wa kushukuru. Sasa kama hiyo adhabu inaisha nini rafiki yangu? Si umekuja kwenye maombi. Yumo humo ndani. Kama wewe si umeokoka sasa, usamehe sasa akapeleka mafuta nyumbani. Akasema aisee kinaniuma wewe. Da. Yaani kazi ninazofanya kwenye jua amekuja ametupa huko kama takataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moyo usiokuwa na nini? Na shukurani, kushukuru. Huyo namna hata Mungu akimtendea hata mshukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndani ya moyo kimejaa nini? Na kuyatambua mawazo ya moyo na makusudi ya moyo. Unawaza nini? Hebu tutengeneze.
Amen.
Tukitaka Mungu atujibu maombi sana. Maeneo mengine, nimalize kusema, maeneo mengine hatuna hata kesi na nguvu za giza. Maeneo mengine hatuna kesi na miungu na mizimu. Hapa mgogoro uko hapa. Hebu sema mgogoro uko kwenye moyo. Hebu tutengeneze kwanza hapa. Ibada inaanzia ndani ya moyo wako. Tengeneza kwanza uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Mithali 4:23 tumalize nayo. Hapa moyo. Mithali 4:23. Linda moyo, mlinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Ngoja confirm hilo neno.
Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Amina.
Hebu sema linda moyo wako. Hebu sema linda moyo wako. Sema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Inaweza kutoka chemichemi ya uzima au chemichemi ya mauti. Sema linda moyo wako. Linda sana moyo wako, usiharibiwe na chochote, kwa sababu moyo wako unabeba chemichemi ya uzima. Sema linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Kwani nasema linda sana hela yako, au linda sana kichwa chako, linda sana hapa. Hebu sema hapa. Sema linda sana mtu wako wa ndani. Mungu akitaka kusema atakuja kwenye moyo. Shetani akitaka kukuvuruga atakuja hapo hapo kwenye moyo. Na mtu akitaka kukuvuruga atakuja hapo hapo kwenye moyo, atakuumiza. Kuna watu wengine wanahitaji kugangwa mioyo, wamesema vibaya, mioyo imevunjika. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Linda sana. Hebu sema linda sana. Kuna watu wameumizwa, wamesema maneno mabaya akawavunja moyo, wakavunjika moyo kwa jambo lolote unalofanya. Hata watu wakikwambia utaweza, linda moyo wako. Yanawezekana kwake anayeamini. Asikuvunje mtu moyo kwa jina la Yesu. Yote yanawezekana kwake aaminie. Ukiamini, hiyo roho ya kushindwa itaondoka ndani yako, utaweza. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Hata ili upokee uponyaji, neno linaanza kukutengenezea uponyaji huku. Chemichemi, hebu sema chemichemi. Kama kile chanzo cha maji, hiyo chemichemi ikitoka kwenye moyo inabubujikia mwili wako uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo ukiwa mzima na mwili wako utakuwa mzima. Moyo, linda sana. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko kunakotoka. Sema maana ndiko, maana sema huko ndiko kunakotoka chemichemi. Hakusema sema chemichemi ya uzima. Chemichemi ya nini? Ya uzima. Moyo mtu unabeba chemichemi. Moyo wako unaweza kubeba chemichemi ya baraka kabisa. Ukatamka maneno ya baraka na watu wakabarikiwa kama maji ya mto yanayotiririka. Moyo wako ukatiririsha baraka, watu wakafanikiwa kwa maneno yako, kwa maombi yako. Lakini chemichemi yako isitiririshe maji mabaya. Ndiko zitakotoka chemichemi ya uzima. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ukivurugwa hata kuomba uwezi. Ukivurugwa hata kufanyaje? Sema usiniharibie siku. Ukiharibia siku hata kuomba uwezi. Unasikia jambo, hey, mimi takufa tu. Hili njaka moyo. Mimi limenirarua sasa moyo. Shika neno la Yesu likikaa kwenye moyo, moyo wako utathibitika kwa Bwana. Hata ukisikia habari mbaya utaogopa. Na kufundisha, kwa sababu Mungu akija na kutembelea kwenye moyo, akija na neno la baraka atalileta kwanza kwenye moyo, akija na neno la mafanikio litatua kwanza kwenye moyo, wala sio kwenye kichwa. Likutengenezee chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Angesema hapa tuombe sana ili moyo wetu ufurike chemichemi ya uzima. Anasema linda. Hebu sema linda. Linda kwa maombi moyo wako, linda kwa neno. Mtu aguse popote, lakini mtu asiguse moyo wako. Nasema hivi, linda moyo wako kama mboni ya jicho lako. Mtu acheze achezavyo, lakini asicheze na moyo wako. Nakwambia hivi, mtu acheze achezavyo na wewe, asicheze na moyo wako. Akikuvuruga hapo ameharibu na hatima ya maisha yako. Nasema hivi, mtu acheze anavyocheza, lakini asiharibu. Linda moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio. Si tumeona watu wametoka na kisirani nyumbani, wameenda nacho ofisini, si wamevurugwa moyo? Mtu amevurugwa moyo, ametoka na moyo ambao umeshaumia, ameenda kazini karibu. Mtu kaenda kazini kafanyaje? Karibu. Moyo wa mtu So kuyajua makusudi ya moyo. Moyo mtu kishaharibika na kila kitu kimeharibika. Mpaka na uwezo wa kufikiri umeharibika. Mpaka ile roho chafu itakapokutoka ndio uje useto taratibu, roho kufinyange taratibu. Rafiki yangu, huu mwezi wa kwanza kwenda 2026, kama moyo wako umekwama wa kupigwa mishale, linda moyo wako sana. Huyo halo, huyo anayokuumizaga akae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Huyo anayeharibu moyo wako akae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Huo muharibu, huyo muharibu, hebu sema muharibu. Anayeharibu moyo wako kaa mbali naye. Kaa mbali naye. Kaa mbali naye. Wala vitu vingine havihitaji kuomba. Linda moyo wako rafiki yangu, ili Mungu akiweza kusema uweze kumsikia. Ili ukienda ofisini moyo wako una amani na mambo yako yamenyoka namna hii. Asikuharibie shetani siku yako kupitia mtu.
Yes, yes, yes.
Mimi nampenda mama, kuna mama mmoja. Naona wanawake wote watakuwa wamebaki huyo tu. Halo? Wanawake wa design hiyo wenye moyo namna watakuwa wamebaki huyo tu. Haleluya.
Amen.